Nilikuwa nimewaambia kwamba munisaidie kulipeleka tukio kwa wananchi ili watusaidie kuweza kumpata mtuhumiwa wa mauaji tarehe 13 aliyemuua mtu anayejulikana kwa jina la Hadija Ismail, ambaye yeye Hadija Ismail alikuwa mke wa mwenyekiti wa mtaa wa National Housing kule Rwamishenye katika manispaa ya Bukoba. Sasa leo nimewaiteni kuwaambia, kwanza kuwaambia kwamba jeshi la polisi linamshikilia huyo bwana na anajulikana kwa jina la Pasco Kaigwa Maliseli. Pasco Kaigwa Maliseli huyu yeye ni mwenyeji wa Katelelo, kata ya Kishogo katika manispaa, katika Bukoba vijijini, na alikuwa anakaa pale. Niliwaambia kwamba alikuwa anakaa pale kwa kuchukuliwa kwa hisani ya mwenyekiti, kwamba alikuwa anamtunza tangu mwezi wa 11. Kwa hiyo tumefanikiwa kumpata na tumempata kupitia ninyi, ndio maana nimewaita ili niwashukuru pia kwa taarifa zenu ambazo mlizipeleka, lakini tumempata kupitia ninyi. Watu wengi walikuwa na taarifa zile. Kwa hiyo alikwenda, alikimbilia eneo la Kashai. Baada ya kutekeleza mauaji alitoroka akaenda kwenye maficho, njaa imemfichua, akarudi Kashai kwa shangazi yake ili atafute chakula, lakini watoto waliowakuta pale walikuwa tayari wana taarifa zenu ambazo mlikuwa mmeshazitangaza kwamba huyu anatafutwa, wakatujulisha, tukafanikiwa kumkamata. Tumemkamata juzi tarehe 19 majira ya saa 10 jioni. Kwa hiyo tunaye, tunamhoji na hatimaye tutamfikisha kwenye vyombo vya sheria. Nitoe wito tena kwenu kwamba muendelee kutusaidia ili tuweze kuwafikia wote ambao wanafanya vitendo vya kihalifu katika mkoa wetu. Niseme tena kwenu kwamba bado suala la mauaji katika mkoa wetu bado linashika kasi. Mauaji bado linashika kasi. Niwaombe, nimekuwa na mikutano kadhaa na viongozi wa dini, nimekuwa na mikutano kadhaa na watu ambao wanaenda kuzika, nikiwaomba wananchi kwamba bado tuwe na hekima ya kuchukuliana, hekima ya kuchukuliana. Yaani si kila jambo lazima tupigane mpaka tuuane. Tuwe na hekima ya kuchukuliana, tuwe na busara ya kuona kwamba sisi tunatakiwa tuishi kwa umoja badala ya kuendelea kuwa na hasira dhidi ya mwingine na mwingine. Bado niseme wote wanaotekeleza hivyo vitendo vya mauaji, jeshi la polisi likishirikiana na wananchi kama ambavyo nimewaambia, bado nadhani wananchi bado wanatuamini. Tutawachukua mmoja baada ya mwingine na kila mmoja tutahakikisha amefika kwenye vyombo vya sheria.